People wazazi walitukataza kuwa watu worked kila time ni kama wamenyeshewa na mvua, kazi tu ni kuongeleshana matope. Watu wamegeuzana milango, unangoja tu wakutoke. Midomo zimekosa self control, unangoja tu waropoke. Vijana wamekuwa unwanted na society, no wonder wanatumia weed. Johnnie Walker anawasaidia kustagger kwa the thin line between black and white. Ukiload baadaye tunaweza tulia tungoje. Yeah. Johnnie Walker anawasaidia kustagger kwa the thin line between black and white. Wana get high ndio hizi story wacheze chini. Vijana wamezoea kuwa high hadi standards zao ziko chini. Mko sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Vijana waliacha kuinvest kwa mashamba, kazi tu ni kulimana na fea kukuliana, kuumizana na kuachana. Rumors kwa streets na memes zinadai tumekuwa the same people wazazi walitukataza kuwa. Life imewapara, mapenzi ikawapara hadi wakaparara. Mliambiwa grass ni green on the other side, mkaenda mkapata ni Sahara. Kazi tu ni kuchana na kuachana. Mapenzi ni lugha Kiswahili, lakini yenu kizunguzungu, hamuelewani. Mapenzi ni kunetwork, lakini yenu 2G, hampatani. Mnalewalewa ndio mjifanye mnaelewana. Najua hutaki lawama, umekwamakwama kwa mapenzi kama Corolla kwa matope, unangoja tu akutoke. Akili ni nywele kwa mambo ya mapenzi, nilikamna kichana niwachanue, nikapata nyinyi wote ni vipara. Yeah. Nigga, huyo unadai ni wako. Mademu saseni? Oh, nimeuma nje. Huyo unadai ni wako ametekwa na mwenzako juu mwenzako amebeba mata. Nataka turudie. Huyo unadai ni wako ametekwa na mwenzako juu mwenzako amebeba mata. Na bado ni wako lakini si wako. Unaniget? Boy wako ana prefer sim tu na si Airtel tu. Ashakum. Si watusi. Ni facts. Pluto si planet, but hata akikuja in form of sanitizer hizi streets ameshindwa kusafisha. Zile whips za kibe zimekuwa tips za BDSM. See, it's a city full of chickens. It's very easy for you to get laid. Nigga ako na baby mama kwa street, wife kwa city, bibi kwa kijiji. Kuna mwingine anamuita daddy na mwingine sweetie. Mara 1 2 amedrop manzi watatu wanne akampick kwa stage ya matatu. Wa kwanza aliacha amelala 4 4 4. Watano akamdanganya amsikii vizuri juu ako katikati ya watu. Mara ngapi umesita sita juu manzi wa sita amekutumia picha sita akiwa amechora saba na ni usiku wa manane. Niendelee ama nisiendelee? Mapenzi jameni, tumegeuza mapenzi jikoni. Juu ni kama mliingia na vitunguu, hata mkikatiana bado mnalilishana. Ni uongo tu mnalishana na hamna adabu, hata mabeshte zenu mnadishiana. Mmegeuzana baking powder, ni hasira tu mnapandishana. Umeunga, ameiva, no wonder mnapikana, alafu mtapakuana juu finally mtaachana. Na bado mkiachana hata mtarudiana. Juu streets ni worse, watu tu ni kudanganyana. Nasikia wamegeuza biz hadi wanalipana na fare wanalipiana na bado wanakuliana. Ni nini hamjafanya? Ni nini hamjafanyiana? Ni nani hamjafanyana? Tushaunda family tree hadi watoi wenu watafanana na mabeshte zenu wakufa kuzikana, watawazika kwa sinkhole za kuwadanganya. Mapenzi jameni. Sijui tuunde chama, chama cha wakalimani, juu mapenzi jamani, mapenzi imetukosesha amani. Yes, yes, that's my first piece. Yes, yeah. Kama inakuaffect si lazima usnap. Pale kuna choo unaweza lilia, ama hapo karibia vitunguu seme ni effect, yeah? Yeah, so madem hiyo una claim ni mapenzi ilikuwa imekauka ka jua Januari, ikakuwa fupi ka Feb, na lucky pia haikufika before a march out of your life. Na tunajua Tunaona vile umebeba, but vile alikubeba ufala, nikawe ndio uliinvest April 1st. Yes. Aya. Naona reactions in silence. All right. Okay, let's take a breather before I go to the next. Some of us, the mothers, aren't here. May they rest in peace. And some of us, they hate their mothers. Unajua? And most of us, as you know, they really, really love their mothers. Karibu niangushe. Na si mistari. Yeah, so for guys here who are mothers, for guys here that will be mothers, for guys here that will be father figures in form of mothers, unajua, and for guys here who appreciate mothers, this is a piece for mothers. Unacheki vile tumeswitch mood? Yes. All right. So there's a guy called Steve. Sasa Steve, uko poa? Si, niliunda hii piece without you in mind. So mtoi atakushow alizaliwa mzae wake akiwa stoned, that's why aliitwa Steven. Na mama yake amidst labor pains zile hazitawahi kuwa celebrated on Labor Day. Alistomach mimba na bado mwiba wa society kuclaim alijidunga mwenyewe. So mbona ambiwe pole? Mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. So nduru za maternity ni za kuaminika. Makinika, uchungu wa mwana si lazima ulize mama. Uliza labor ward, kubeba mimba kama akiba, akiba ya lawama, akiba ya laana. Society kumejaa job opportunities, watu walijiandika kazi ya kumjudge. Akaacha kwenda shule the moment wazazi wake walianza kumsomea. The more stomach size ina increase, the more wanamuonea, wanamchomea. Si fair. Alianza kupigania uhai the moment P2 ilikataa kufanya kazi. Na juu society hakuna job, watu walijiandika kazi ya kumjudge. Nani atatetea mama mzazi? Hata lawyers wanadai fee. Ni fee ya kujitetea atatafuta ama ni school fees? Ni fee ya kujitetea atatafuta ama ni tafis? Father figures wamekuwa disfigured. Mara ngapi baba wamehama wakaacha mama wakimama? Mara ngapi baba wameona mama milango wakawatoka? Mara ngapi baba wameachilia familia wakaziacha zikilia, na the only people wanaweza shikilia hizi familia ni mama. Wakulima wa kupanda mbegu na kushindwa kupalilia. So kazi si kulea tu, kazi ni kukosa kazi juu uko na mimba. Kazi ni kukosa kazi ukiwa na mimba na hauna akiba. Hiyo D inakupeleka C-section na juu hujafika hata B class kwa economy huwezi afford A level hospital. Kazi si kulea tu. Si uliacha hiyo mother's figure ikiwa disfigured, hata gym haiwezi rudisha shape yake ya usichana. Gym haitoangi tattoo za motherhood. So your mother anatumia kabambe, si juu hako smart enough ku afford smartphone, ni juu ako smart enough akupea good phone, a good home. Mara ngapi mothers wamejipiga bei kando ya street, shots wanalipwa mapeni ndio angalau watoi wao afford kuishi maisha bila madeni. So sikia, ukirefuka, ushinde your mother height, usiwahi jaribu ku look down on her. Na hata kama kwa maisha yako hajai kubaia, sa usiwahi kosa time yake. Kazi si kulea tu. Kazi ni kukosa kazi juu uko na mimba. Kazi ni kukosa kazi uko na mimba. Hauna akiba. Motherhood si stage huwezi ambia dere shukisha. Motherhood si jokes za slippers za red. Nduru za maternity ni za kuaminika. Alright. So I'm going to call Roba.
Embrace yourself when you look better than the people around you. Life will be proud of you to the last ding dong of eternity. Hate yourself when others look better than you. It's not their fault. This world is ignorant. They don't know. To love it is to kill it, for death is the mother of beauty. It's okay to hate yourself when it's evident that you don't look good enough. Look around. There's other people with Kardashian figures and Jordan heights. How God said they could keep them. How selfie time always makes you see the difference, always makes your preference different, darling. That weight. Anyone slightly Homo sapien sees fat before they see you. You want to get rid of it so bad, they just see junk food gone bad. You even do exercise, but things still don't work out. So you eat salads. Ew.
Take licks and celery as snacks. Ew. You make some disgusting juices. Ew. You try everything to look good and everything that doesn't taste good. Ew. You actually realize that good food tastes bad. You try so hard to fit in. Your esteem is battered, but you do nothing but lick your wounds. Because everyone does nothing but lick their wounds. Because we always, always seem to forget where it all started from. Always seem to seek help from areas indubitably clueless of a planned system. If the people define the culture, what is a culture without the people? We make heaven, hell, and the choice of it. Even God knows that we are the makers of the law. It's only that he is the maker of these makers of the law. Now let it be known that it is illegal to have cool dance moves if the judge don't know these moves. I mean, what's in for the tall guys if the short guys make all the rules? So many would be put in the caskets of your too tall. Humanity is tortured and bruised to fit in this civilized ABC abyss of beauty, but only the liberated, the liberated are worthy of the understanding that this world was Amin Dada before Amin was Dada. It will craft you what it means to be beautiful and acceptable, but the confident, the African confident, they don't need nobody's approval except from life itself. They, like Mary Jane, flourish where they're labeled illegal and obnoxious. Now I can't help but see misery when beautiful creatures strive to look pretty. If only you knew, if only they knew, that some queen of Sheba somewhere is in love with that crooked smile. Slim Shaka right here likes the big windows of the soul. So why would you want to change a thing? I'm sorry. But if you still seek your definition from somebody else's dictionary, no need to go to hell. The devil is right there. Now, tell the quantum physicist to travel the universe. I no longer need his quantum phone. I figured that my soul already did that. Long before I took the body form, I woke up in the lost world, the world of my dreams, when Alkebulan was free of these borders of segregation, the Azanian civilization blossomed from the land of Kush to South Africa. When the Indian Ocean was still the Azanian Sea and the Atlantic was the Ethiopian Sea, the environment was overwhelmed by people meditating by the riverside. Nature spoke, and humanity responded with the purity that understood the path to the source. I guess divine words can only be as meaningful to those who understand its language. For you can never give lessons to a people never taught how to listen. So I listened. I listened to the philosophies of Che. That time, he was the only black man born white, the only white man who knew about rights. He showed me the love of being truthful, the truth of being loved. He said to me, son, your world is corrupted by selfishness and greed, but don't be like them. Nature's wrath is pure. Not even the safest of them capitalists will survive. Death has never missed its target. Stand tall, preach love and truth. You've got nothing to lose. Don't bow to the self-righteousness mental, the one that uses the fear of death to control the living, using food to control those in need of it, using ammunition to control those who fear it. But be those that heal the world through kindness and show that your generation respects life because you are aware of where it comes from. Heal the world and go to extinction as a noble species. You are Madikizela, you are Mtambaruka. With freedom, you live far beyond the heartbeat here. The dead don't need oxygen to live, just the inscription from the author of life saying, live. Then Che went away. Then I listened some more. I listened some more to the chants of the trees, and there I found the Egyptian queen, Nefertiti. She looked at me, smiled, and said, Slim Shaka, your words can save humanity. Let your letters maintain the formula, the sons of the legendary Black Queen Tiye. May the awareness of who you are Grant you wisdom to seek divine consciousness and not this social conformity. So when you pay those taxes, ensure the money doesn't leave with your dignity, lest you sacrifice your humanity for their debts. You should know their economy hates vacuum. Treats you like a Palestine in Lebanon. When it hits you, you're in the Red Queen phenomenon, doing what you can so as to prove who you are, working as hard as you can so as to stay where you are. But to be free is to be able to think and reflect in this society that only approves those who repeat what they're taught without questions, that the government is always right, no questions, that my religion is perfectly right, no questions. Well, here in Alkebulan, the truth attracts criticism. It's the only way it becomes affirmative. How come yours doesn't? And at this point, the queen went away, and I realized that all this time, I've been blinded by expectations, never really seeing the life for what it is. The expectations and the greed that I've always hated has always been part of me, a self-destructive conformist, honest to the world, but never honest to self, seeking freedom for the world, but I've never quite known freedom myself. The beauty of my mask only works from within. It's difficult to admit. How then can I face it? Trying to balance who I am and who I should be got me sleepwalking in a dream that is this perfect reality. Will I ever get it right? Will I ever retrace my path to the divine visions of my ancestors? Will the value of my history ever worth more than just the ephemeral amusement from the past? Oh God, I woke up in the lost world.
Quote from T.S. Eliot. It has this quote that says, and this is how the world ends, not with a bang, but with a whimper. So based on that quote, I wrote an entire piece. So thank you. So Earth, before apate title ya mother, ka the other eight aliwander constellations akisaka conditions appropriate zitakazo inspire life. Among the nine, yeye ndio alikuwa na yearning ya more than kuspin ka kama, but rather alitaka kuwa more than just another, just clutter. So walipoget kuwa na sun, waligather around na Earth akajiplace third kwa path na akapartner na moon, na from the cosmic dirt na waba out wali emerge animals, plants na man, out emerged living matter. Na man, like everything else, alianza as a simple creature, na advantage that experience to ye ilikuwa teacher. Fact yenye ilimaanisha that man either ange become healer au killer by kuturn earth to kaburi lao la kujizika. So man with intellect superior akaseize earth as his own, kisha akajipa taji la vika, akajivisha crown na above others akajifanya their leader. The other living things either walijificha au kwa sinia ka food ndio walificha, waliclutch and their food chains juu top man alishachukua permanent fixture huku akiadapt na kuconquer all this flower that is life growing ilishapata miba. Na Mother Earth kwa orbit aling'aa ka gem kwa Milky Way, looking all pretty kwake ilikuwa hobby. But darkness ilianza kugrow within na ili take time before notice. Part of what grew on her ili wage war on others. Na alilaka Thor wa kustop this manifesting Loki, and so the story goes that when man walisha subdue others, waliturn to Earth's own body na situation. From there for Mother Earth ikaanza kuwa rocky. As a good mother, alianza na kusend warnings. Earthquakes hapa, volcano kule, seas kurise ka aftermath ya global warming, showers of blessings to them akaanza kuzideliver zikiwa a little bit extra stormy. Alizifanya all in the attempt ya kustop this looming worry, but what she did was watch man adapt to new ways za kustop hii ngori. Walijiglue to thrones zao za ignorance huku wakichant stoki, stoki na stoki. Kwa hii seat wamekaa na hawaomoki. Now after kuconquer others, they looked within themselves. Very different. So hiyo hate yenye deep wameishelve ilijiexpose kwa surface and inflicting it on others, they couldn't help. So humans divided. Wakageuka vigae, wakacollect sheepskins wazivae, wasikae the wolves they are, kupaint black the blue sky, na to their advantage kuexploit a fellow's cry. So wakaspot flaws na similarities, skin color, differences in places penye wanatuma sala, approaches tofauti za kusolve maswala, social standards, etc. Na kani belief yenye hamshare than the other, definitely ana belong under. Si ni funny, baada ya pig kuwa more equal than others, Kwa animal farm kadhaa among the swine walitaka kujimake greater, ndio hii show wa Iran. Na all this ikihappen, Mother Earth hakubaki mam, but aliwatch this intelligent species back in her face wakispit food alislave for muda upishi. Na situation ilipozidi ndio aliona their true colors wakimgeuzia ubishi. Despite all alitry, knowledge ya man ilikuwa far reaching depths into Mother Earth walicling closer to deathbed she was inching. Among the nine wenye walijani across the cosmos, this beautiful blue star ndio alikuwa sickling. But regardless, alizidi na journey yake kuspin around sun na sons ungrateful waliotaka kumiliki chochote kilicho chake kabla hata afe. Juu wounds walizo inflict zilikuwa too deep to bandage, so wakajifanya in the name of conservation hapa na pale kumheal. But hii act ilikuwa similar to your injury kuipaka mate. She was too far gone na kugona Mother Earth hawakutaka, so option wakaresort wajikate. So man akaanza kuscour other planets similar to Mother Earth ndio escape hii carnage, and while at it ali harvest all he could manage, wakiexploit other living things to their advantage. Now picture Mother Earth kwa deathbed akicome to terms na venye life itaisha. Kwa horizon black hole ikidescend kuperform final act ya Grim Reaper, cleaver kwa mkono, skull ka face na hood ya Medon ni product ya giza purple juu touch za fingers, death bony zikilick skin ni cold ka freezer. So Earth akatuma Pluto for the rest, wakacongregate ka planets wote tisa. What's the matter? Wakauliza. Humans. Ndio all aliweza kuwhisper akithink back on all the hate na vita. Irony ni loss kwa wote when side moja inajiclaim victor juu yao. This is how the world ends, not with a bang, but with a whimper. Thank you.
Plus 1 equals to 11. Who said mathematics is always right? Now you're all looking at me that way because you were taught that the answer is 2. Maybe life is not all about what you were taught or what you believe in. Bitch is a female dog, but I bet the only bitch you know is a slut. I was a mom at 19, which is wrong in society, so you can go ahead and call me a bitch, or rather substitute it to make it look nicer and call me the female dog, because that's what I am. I am a female dog, and I will tell you what I'm made of. I am made of wounds, fresh wounds covered with salt and pepper. I'm made of broken pieces, glasses, hope, hate. I'm made of concrete, hate. I am a female dog. A female dog is a human being that carries another human being for 9 months. A female dog is a human being that carries an unwanted human being. Isn't that what the society calls it? An unwanted human being. So you can go ahead and call me whatever you want to call me. Insults don't break me. So go ahead and insult me. Open your heart to me over despicable you think I am. Throw tantrums on me because I was a mom way younger than you think it's supposed to be. Write me in books, preach me. Make me an example of lost hope, crooked future. Make me whatever you want to make me. You can push me away. Let my body fall on rocks. Watch me bleed. Trust me, it won't be painful. I am a dog. Remember? Despise me. Shackle me. But please don't throw pills at me. Don't tell me of how I should get rid of my unwanted human being. 1 plus 1 equals to 11. Who said mathematics is always right? Maybe giving birth at 16, 17, 18, 19 or any other age is not wrong after all. Maybe 25th is not the only Christmas. Maybe Christmas can be any other day. You can find me on Instagram as Brenda Mara. Yeah. And YouTube as Bree the Poet.
Niko na piece hapa hivi, I hope itawabamba. So mamake alijua anaenda mbali. That's why alimwombea kwa Mola miguu yake magoti chini huku macho yakiangalia juu. It's true. Maybe aliona clue ya future from a bird's view when the sky was blue, but who knew? Mamake anamwambia, son, maisha ni safari, yes, but road to success si tarmac yet. Life si fair hata kaa una nauli, no cap. Matime sitaslap utii juu huoni kitu kwa bakuli. Maisha ni skuli. So understand that ni landlord notorious alikam na padlock big ndo ilibidi Tupac. This is the lamb in me teaching you how to calm the lion in you.
Juu maisha ni safari. Na from gumzo za watu wa fujo nimejifunza thamani ya man, amani. Kuenda ni poa, poa zaidi kurudi nyumbani. So wanamwambia sun, sunshine. Hata kama jua yako inazima, still sunshine. 'Cause mamake alijua anaenda mbali. That's why alimwombea kwa Mola, miguu yake magoti chini, huku macho akiangalia juu. It's true. Maybe aliona clue ya future from a bird's view when the sky was blue. But who knew? Education is the key, na ukiwa smart utaona loyalty haifungi pingu za maisha completely, inahitaji zaidi. So anamwambia son, uzuri wa mwanamke tabia, urembo ikuje na nini anaweza saidia. Hatukatai mwanaume hisia, but fikra za kufisia zikikujia ni ipi njia utapitia? Jifunze maana ya familia. Nimeona akina mama wakivumilia na kwa same same nyumba wakitulia after wazee wao kuona wao wamekuwa wazee kwao. Wamama na wababa wako after marika ya watoto wao na wana marika kwao. So aliona anaenda mbali, akamwambia son, na kuombea kwa Mola daily miguu, 'cause labda aliona future kwa sky from a bird's view. Sun ata shine. Steve Poet.
My name is Bintaisha, and I was not ready for any performances today, but thanks to Nyash. Nyash, thank you. I recently lost all my poems. Sasa Nyash akiniweka kwa hii list, amenifanya niandike something, yeah, random. But I'm sorry if this would trigger some of you. I have two short pieces. I'm going to start with one that would hurt some people. My mother. My mother's tongue comes in many forms. Most days, a trigger with a never-ending bullets. It has killed me so many times that my incarnations know the blows before getting them. My skin has her demons tracing maps of zero worth. My heart has scars from surgeries done by her tongue. She blows through my walls. She blows through my walls. My walls of China, but her weapon is nuclear, annihilating my confidence, dust or ashes, seeking an audience. My body... All right. Let's try that again. We're going to try that again. My heart has scars from surgeries done by her tongue. She blows through my walls of China, but her tongue is a weapon of nuclear, annihilating my confidence. Dust or ashes, both seeking an audience. My body a Mona Lisa, and her demons are my feature. Yet I bow down and break my back just to please her. Okay, so that's the first piece. So someone asked me to write a piece about how you feel when you like someone. And for me, I usually associate darkness with light together. So I wrote this. Nobody hurt me. Okay. Just saying, just putting it out there. You spoke of flowers in a war zone as if the petals were the armor to protect me. You spoke of heaven in a graveyard as if my metamorphosis would mean a free card to heaven's gate. You spoke of honey with an acid tongue, and it corroded the flowers that grew in me. You You opened your arms with a gun to my back and opened fire to my spine, so now I grow weak in your embrace. I was Superman, and you my kryptonite. You thrived in my strength and I was stuck with your weakness, and it tore at me like its favorite meal. You spoke of flowers in a war zone as if the petals were the armor to protect me. Bint Aisha. Oh my God, I think that's it, sindio?
Yo, mko fiti? Okay, tuanze. Welcome. Hizi side maisha yetu iko kwa mikono ya gangsters. Ever shooting officer, so job yetu ilibaki kuwa nayo ni kuwa haire tu, cause moshi ya bangi ilimix na pulmonary. We ikenda kusaidia heart kupump ikabaki kuwa hairi, so msishangae mbona suji tanga roho juu karibu. Hizi side waliniforce niende ICU sababu line zangu ni so sick. Hadi city clock ikwe 9 minutes wrong bado watadai natic. Relationship imekuwa fake glucose, people they can't stick. Hizo mapenzi mademu wamebakia kuachilia hoes carelessly, maboy ni kukam kupanda stick. Kuna hair pollution but hujasikia. Bird zimekosa sei sababu Byron ndo zilienda na big mwaka moja na wiki 52 kivitu kijon 52 people tunavuka mwaka first sababu psychologically people ni weak. Karibu hizi side kuna mabuchari kwa duka za Kenchic, mabishop wamekuwa masponsor na manani wakakuwa maside chick. Hizi confusion zote ni sababu walikataa kusikiza mapoet. Wamesahau in the beginning there was a word, si ndo tunaispeak, ndo maana inaitwa spoken word. Ati hakuna stuff fiti kwa za Kenya na hujafika kwa YouTube channel za mapoet, hujapay hata visit. Hakuna msana bonga kuhusu hizi injustices, kwani hamnisikii? Niko active west, niko active east. Niliingia mtaa kuna wasee wakaanza kunitanga activist sababu tunabonga stuff deep kama hii mtaa. Wasee waliangushwa na magani, nikao ni pain hizo family zina go through. Sawa basi, shika your glasses, vaa your lens, tuambie mbona ukakos gun violence. Msijaribu kujustify huku hivi hakunanga kitu colorful hadi grass ijawahi kuwa green. Asi alikuwa amevaa ingo, lakini right to life yake mkaamua kuiviolate. Ali madwa wakasema ni mistaken identity. Ona sasa street yote iko morning in the evening, ilikuwa wanadai ni mwanzo wa apocalypse, pia inaweza kuwa the beginning. Tuko kwa round table hapo kwa casino, tuna bet na the devil, tuna lose, tuko spinning na vile ine game inaenda itabidi wasikize mapoet juu si ndo tuko na tips za winning, wasikie vile tuko na lines dope, kwani hawajui lines zetu zikiandikwa zikuwe release verbal zua changa blow. Sisi ndo waandikanga speech za kina Tyson. Nili pray to God nikamwambia poetry win, akaniambia you people you will never lose and you can never Tyson. Stage ni lab tupate na mistari tuki dissect. Lines zetu ziliwachoma wakabaki wakiwa on hit, tumecome for change to dissect. Mademu huku hivi wako top, wana queen nini kushinda zile anti-malarial drugs. Maboy pia wajasaulika vile walisaulika kwa empowerment program, wasaulike kwa nina. Niliachilia lines do pale social media, vile niliacha si walizihata walizimistari after kurealize stuff zote mu bonga za future zili come true. Yeah, prediction zangu zote za future zu come true. Hadi juzi nikiomba God nilitumanga application ya kuwa prophet. Nili eat early hiyo food for thought to the fullest, ndio kirom hizi streets ni wape stuff kali ya kusikia, but ni kama bado wanangoja nikuwe Catholic priest ndio kwa hizo screen zao ni pop. Sisi poets tuliachilia mistari na speed ya missile na vilandi ilikosa explosion kama Nagasaki, Hiroshima ikachange their DNA na bado amekata kutupatia heshima tazidi kuchapia naweze kina mama tuendeleke kwamba kina dada chacha bonga nao sana si kwa hii sana. Tuliachilia mistari na speed ya missile na vile ililanda ilikosa explosion kama Nagasaki, Hiroshima ikachange their DNA Na bado wanakataa kutupatia heshima. Kuna wasee mi ni kingpin, mi si wannabe, but nasikia kuna wasee wanahama na bedbug. Mi si wannabe, but nipate Central nikihama na nyuki. Toeni hiyo grocery kando hospitali, mnajua tu vizuri hapo la day wena kipdokia we na nyinyi mtadai madaktari wafiki janta. Kuna confusion cause walikata kusikiza teaching zetu. Maziwa ilimwagika kwa streets, hakuna masi ya anybody hapo juu kina Venus wanapitia kando ipatie space. Njia ishakuwa Milky Way galaxy. Phone yangu juu ya hate pia ilikataa kutuma pic ya Apple. Nimekuwa nikiwakilisha my verses ka soldiers. Hadi wase wa state za US wanajua nimekuwa nikirepresent my army. Na fist nimewahit no deep punchlines hadi sahi na feel pain nikimove my arm. Hii Morgan Moji.
Nikisema jambo Kenya unasema bambua tafrija, sawa? Jambo Kenya. Jambo Kenya. So hug me society. Caress me society. Embrace me society. Accept me society. Believe in me society. Juu vile usiku silali na mchana wana expect nikuwe na dreams, sleepless study kwa society. Utapata najikiwa na drinks, roho juu, compass, si ya mrazi. Na vile mi kusonga nywele na wakosesha peace na bado strong kwa kazi, busy nikiprophesy, wanani like nabii. Stillness ndio sinaga 'cause I'm even chains so free me. It's like me the servant of this brain juu ni aje KPLC wanatu charge for any bright idea badala tuite show to a shock, resisting alafu na fail, repeating alafu si fail. Yani this pia can cause such pain. Can't wait kupata the right trail because I crave to be sane. So to escape reality, society, to be among the living, kuwa kati ya walio hai na dai kulegalize. Najua legal eyes watadai see me after this, lakini matai nimesota na dai pedi kwa bei nafuu, nimechoka kusaka mapeni za day nafuu, ni funny niliota nimetoka kwa bei na flu. Nadhani nimekosa rada ndio kila day na abuse. Nilidhani problem ni rental time landlord aling'oa paa, then came the dental time Mola alizima taa, then came the mental voices, voices, shouts and scream, hope crucified for their own losses, crosses high up they were giving doses, process, then came the losses. 6 feet under kwa ground for the first time hasa by roses. Dead at 19, then came COVID-19. So for 20 years nimekuwa nikimedi na misemo ya leso nikidhani tanchorea picha ya kesho, lakini wapi? Wenye nchi wakichora na wera, wananchi wanarika tunachora giza. Mbona sisi? Juzi nilisikia kama walijinyonga. Wangare alipata ball, Ngware sema kucheza, alitaka leadership kwa kazi, sasa hiyo uchunga kondoo. Onye aliambiwa grow upstairs, kajirusha kutoka 6th floor, sasa ako 6 feet under. Kiptoo aliambiwa aende chuo kikuu kupata shahada, pedigree alihitimu, puff puff shada, karibu society mgeuza wazimu. Alikosa laita shada akazima, alikosa mtu wa kuongelesha kama shada akajizima. What is this? Hii life ni confusing design. Vijana ndio waongozi wa kesho, lakini bado shule wanafunzwa history. Hii history haibalance equation. Biology ikuwe priority, hivyo ndio Brayo hata pea Wanja mapacha in the same geographic region. Are we speaking the same language? Maisha imekuwa kaa ngumu na ati anafaa kutritiwa kaa keki. Ushaisota hadi ukajikopa. Hadi saa zingine mimi hujiuliza naweza kafunga nikifungua duka swali. Tuna dream of sanity na leaders wetu wako always high on sativa, na hizi peni zetu wanazimezea saliva, zikunywa maji wanajifanya life saver ati hao ndio MacGyver, na tukitaka wa solve problem ya njaa and poverty watakwambia hao si MacGyver. Youth unatafuta kazi white collar, lakini mfuko yako haijai na blue, unasahau where there is something is where the Lord gives. Unataka kulive official but mind yako iko always casual. Unataka tukuone dancer na hata muscle huwezi break. Unataka tukuite mpishi na hata thoughts pekee huwezi bake. Hizi ni fikra tu. Join the dots. Alama ya dukuduku. Campaign siku hizi imekuwa thrill, tuko obsessed na labels, sticks and stripes, yellow and out of the blues, we just do it. We just hate, we can't help but do it. We just embezzle, we can't help but do it. We just destroy, we can't help but do it. Our own words, we can't stay true to it. Tuko messed up and I wish we knew it. Leo niko hapa kuwakumbusha kila mtu ako na tag yake. Inaweza kuwa tuna chase bag pamoja, but kuna mtu ameficha bag yake bootlickers. Hakuna youth ako ready kula jasho yake. Tuko obsessed na success kama moth light, na sababu moth fly kwanza ndio ifikie light yake. Leo nasema less ndio muone na mean much, lakini in real sense napea mhubiri time ya kushash.
Na muumini time ya kufikiria kwa nini yeye huenda church. I am at your service.
And na funds ana raise kwa stand. So kwa stage hapo ndio anapata his funds, yeah? So crisis kama pandemic ikimwambia shukisha, ni nani atamlisha? Ni nani atamfungulia milango gava ikisema zifungwe juu ya safety measures? Hata bundles za shirikisha zita stream live event yake kwa social media. Tukate long, long story short, hiyo ni part ya artists. Sitakuuliza ka uko sawa juu ulisha confirm kwa lyrics, ukasema ka wako sawa, wa uko sawa, sawa sawa. Lakini kusema ukweli, uko sawa? Uko sawa? Mfuko yako iko sawa ama imegeuka tear gas, ni machozi tu inakutoa? Bado unadanganya mamako utaoa? Uko how old tena? Ama ushajoin ile song tena ya age is just but a number? Unasikiza comedy but zinakufanya ulie juu zina confirm your life indeed ni joke. Ama rent umelipa? Ama ushaanza kuchaza na landlord hide and seek, umemsave hadi na emoji ya jogoo design anakuwikia. M-Pesa iko sawa? Ama ni negative kama degrees za freezer? Saizi umefuliza hadi your dignity design, unakimbiza your peers ukiwaita kiongozi. Uko sawa? Uko sawa? Kiatu shoe game ndio ukanyagie hizi story. Deni ya mama mboga umelipa ama tusikusumbue? Sorry. Sahii unakata kona ukipita njia mrefu juu shortcut zimejaa madeni umeshindwa kulipa za watu. Wewe na education mlipart ways kama Red Sea. Hata si ya mwisho ulipata before call quits haikusaidi. Education kwako si key tena. Uko sawa? Na ulikuwa unangojea campaigns uende urushiwe tu chwani. Ni vituko ngapi ulifanya hadharani ukageuka hadi hayawani juu tu ya story ya money? Saizi njaa inakukula na kichwa inakukula na hauna kitu ya kula. Uko sawa? Ni Sunday kwa chache, imani zako zimeanza kudidimia. Ni mbegu ngapi umepanda zingine hadi ukapalilia na zote hazimei? Ni kazi ilipewa P2. Uko sawa? Mm? Mara ngapi umelilia kwa church, kwa service na bado ukalilia kwako after service juu hauna service ya food? Mara ngapi umeinua mikono, outstretched arms, na bado ukarudi kwako with empty hands? Hadi ni wrong kuita kwako kwako, juu kwako si kwako. Landlord wako anakungoja kwako akutoke kwake. Uko sawa? Na serikali yako bado inajali maslahi yako, right? Uko place everything you thought was right ime left, hadi Mr. Right amekuleft. Haujui the right way ni right ama ni left. Haujui ni right kama hii life we left. Kushoto kulia, hakuna mahali umekosa kulia. Umeishi ukilia, umeishi na umelia, mikono yako ina slide, umechoka kushikilia. See, it's hard to understand hunger when your stomach has never been empty. Easier to stomach anger on a hungry stomach. A hungry man will settle for anything, anything to stomach as food. See, I've seen, I've heard, I know 1, 2, 300 men living off scripts, willing for the life of them to be merry and wine, but they cannot even afford grips. The high standard of living left them no ladder to reach it, nothing to live for, no food to eat. Manifestations and declarations become parts of living in denial. See, nothing social. If media is a competition of who took the best shot of a starving stomach in black and white, but feeding it is a grey issue. Nothing magical if food is advertised on billboards, drinks pouring off canvases, but a hungry stomach continues to stomach nothing, nothing, not even food. Black on a flag doesn't mean anything if independence gave black men passports to have black hearts. We ain't playing our cards right if all we do is wrong. All we do is raise red flags as we continually pull the plugs from under our starving brothers and sisters. The grass ain't greener on the other side. It's all Sahara, no oasis. Uko sawa? Uko sawa? Nimeleta kilami watu wakinyamaza. Uko sawa? Mi sijui kaa niko sawa. Uko sawa?
Right. So, nataka niulize random questions. Seriously, ushailia? Na si ukikata kitunguu, unajua. Ushailia? Ile honestly hadi machozi unashindwa kushikilia. Fractured heart, unafeel ni kama roho inakuvunjikia. Inaumia na hakuna plaster ya kuishikilia. Ushailia? Unafeel ni kama mashida zimekuzoea. Yaani hadi trolley kwa supermarket zinafeel kama dreams umeshindwa kufikia. Ushailia? Mabeshte zako alishia, school fees rent ukashindwa kulipia. Mpenzi amekuachilia. Sahii marriage hadi uliacha kufikiria. Ushai lia? Uko sawa? Uko sawa? Kwa maombi una feel ni kama God aliacha kukusikia. Msupa umegeuka mfupa, watu wakikuangalia wajui una kama ama unaishia. Bro, wallet yako imegeuka tear gas, ni machozi tu inakutoa. Ndevu za white ziliacha kukupea wisdom, siku hizi zina compete na wewe tu. Wings to your fly. Uko sawa? Ushai lia? Yaani pesa iko na madharau saizi hadi pesa imekataa kuwa rangi yako ya ngozi. Uko sawa? Ushai lia? Ile honestly una feel ni kama hadi umeshindwa kutulia. Relationship yako na doi ina feel ni kama ile game ya pata potea. Ukipata zinapotea. Pesa ni sabuni ya roho, lakini kwako haikupei form. Ushai lia? Uko sawa? Uko sawa? Lakini si fair, but life ni unfair, right? Leo unaongea na mtu na kesho ashaishia. Si ndio? The person seated next to you kesho anaweza kosa kuwa. Na si ati atakuachilia. Anaweza kuwa ameishia. The last time haujuangi ni mara ya mwisho. Mara ya mwisho haujuangi ni mara ya mwisho. Mara ya mwisho haikujangi na warning signs, signal wala vitisho. Life haina petition. Huwezi peleka kifo kwa court juu tu mko na competition. Na death ni kama mtoi mdogo akitaka attention. Ni hivyo. Na hii maisha ni safari. Safari imejaa maswali hata Google haiwezi jibu. Safari haijali kama utaumia, utalia, ujipake jivu. Maisha ni safari. Na kila safari ikiwa na mwanzo lazima ikuwe na mwisho. Shida ni hakuna mtu ako na timetable. Timetable ya kifo. Yeah. Otherwise, life ingekuwa rumors, death ingekuwa rumors, tunge screenshot tujisave, tuambie our closest people, family and friends wakuwe safe. Death ingekuwa preventable, tungetumia protection. Ingekuwa accidental car ball, tungetafuta contraception. Death ingekuwa kama screen ikivunjika tuna replace. Ingekuwa kama marks za pencil ukikosea tuna erase na bado tuna replace. Lakini maisha ya watu ni kama mayai, ikivunjika walai hadi sincere apologies haziwezi irudisha kwa shell. Life ni unfair. Si fair. Si fair. And suddenly the right people wametu left. Kwa life, what you think is right may be right, what you think is right may be wrong, what you think is right may be left. Lakini death is death. Yeah. We recently lost a very close friend of ours. And it sucks, lakini there's nothing you can do about it, yeah. Anyway, yeah, so before I go to my final piece, there's so many things that happen in our country, and we all blame the system. Unajua, There's someone who said, sorry, explicit concept, or yeah, So juu watu nitamaliza kuperform alafu anze kuenda before kuambiwa kwa heri. Tafadhali if you've taken a video of me, tuonane pale nyuma ya tent.